Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ya pekee ambayo amenipa leo kuhudumu katika madhabahu hii ya eChurch Global kwa kipindi chetu cha Njia ya Uzima kupitia Radio Rehoboth FM ambayo inaruka kutoka Stavanger. Nawashukuru sana kwa nafasi hii watumishi. Basi nitumie nafasi hii kwamba tujifunze. Mimi ni mtumishi wa Mungu katika huduma hii ya eChurch Global, najulikana kama Richard Rwechungura, na leo ningependa tujifunze kuhusu kanuni ya mbegu. Kanuni ya mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utangulizi kidogo tu kwamba nikisema mbegu sio neno jipya, lakini ningependa mfahamu kwamba maana halisi ya mbegu ni kile kitu ambacho kinasababisha kuwe na mwendelezo. Wazungu wanasema continuity, yani kuwe na mwendelezo au kuzidi, iwe kuwepo kuzidi au kuwepo kuongezeka. Bila mbegu hamna kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila mbegu hakuna kuongezeka. Na mbegu mara nyingi ni kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo tunasoma katika Biblia kwa mfano kwanza kwamba neno la Mungu ni mbegu. Neno ni mbegu pia, lakini natamani tujifunze katika engo nyingine. Ila kwa sababu nafikiri ni vizuri tujifunze kwa namna nyingine, lakini Yesu pia alitumia neno kama mbegu, na sababu kubwa ya Yesu kutumia neno kama mbegu ni kwamba neno liongezeke. Na Yesu yeye mwenyewe ni neno, maana tunaambiwa hapo mwanzo alikuwepo neno, na kwa sababu ya Yesu kuwepo, neno kuja kama mbegu, ndio maana neno limesambaa ulimwengu mzima. Ndio maana wewe na mimi leo tunasikia neno la Mungu. Na leo wewe unaposikia neno la Mungu alifanyia kazi, utapeleka neno la Mungu sehemu nyingine na litaendelea kusambaa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 23, Yesu anawapa mfano wa mbegu. Sitaisoma lakini unaweza ukasoma wewe. Mathayo 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 23. Pale mwanzo Yesu anawapa mfano wa mbegu kwamba mpanzi, mtu mmoja anayekwenda kupanda mbegu, alitoka akiwa na mbegu, akarusha nyingine zikaanguka kwenye miba, na nyingine zikaanguka kwenye njiani, na nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Na baadaye, baada ya kumaliza hiyo, na alikuwa anaeleza tu vizuri kwamba zile mbegu zilizoanguka kwenye miba zilisongwa, na kwa sababu zilisongwa sana na miba zikashindwa, yale mazao yakafa. Lakini kuna nyingine zilianguka njiani, hazikuweza kuota mizizi. Unajua tena njiani udongo sio mzuri, lakini pia njiani kuna ndege, hayawani wakapita wakazichukua. Kwa hiyo haziwezi kuzaa kwa sababu zilikatishwa kabla. Lakini kuna ambazo zilianguka kwenye udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Zikaota vizuri, na zilipoota vizuri zikazaa, nyingine ikazaa 100, nyingine ikazaa 60, na nyingine ikazaa 30. Hapo ni Yesu alikuwa anaelezea neno kama mbegu. Lakini wanafunzi wake wakamuuliza, kwa nini unafundisha haya mambo kwa mafumbo? Na mimi leo na niko hapa na Mungu Roho Mtakatifu ameniagiza nikufungulia ili fumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukisoma mstari Mathayo ile sura ya 13, tukisoma mstari wa 10. Mstari wa 10 nitausoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 13 kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema namna hii: wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Mstari wa 11, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeye yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ndio sababu kubwa anasema nao kwa mifano, nyinyi mmepewa kujua lakini wao hawajui. Ila ule mfano wa mbegu unaendelea kwamba yeyote asiyekuwa na kitu, aliye nacho kitu ataongezewa, lakini asiye nacho hata kile kidogo aliyonacho atanyang'anywa. Maana yake mbegu Bwana Yesu asifiwe sana. Yule aliye na mbegu, uwezekano wa kuongezeka upo, lakini yule ambaye hana hawezi kuongezeka kwa sababu hana sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo mbegu ni sehemu ya kuanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza tena kwa habari au katika mazingira yetu ya kawaida. Ili uweze kuvuna lazima upande mbegu, lakini wakati wa mavuno lazima utenge mbegu. Wakati ule kabla hazijaja, mimi nimetoka kwenye familia ya mkulima. Kabla hatujaanza kununua mbegu madukani, ilikuwa tukivuna, sisi tulikuwa tunalima mahindi. Tulikuwa tukivuna mahindi, wazazi wangu wanatenga yale mazuri sana, yanakuwa ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya msimu ujayo, yanahifadhiwa vizuri yasiliwe na wadudu, ili tuweze msimu ujao tupate mbegu ya kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho, kama huna cha kupanda huwezi kuvuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima, lakini mfumo wa Mungu wa kuongezeka aliweka mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanadamu, kwa mfano mke na mume, yani wanapooana, vijana wanapooana, Mungu aliweka mbegu. Mwanzoni wanakuwa wawili, lakini siku moja wanakuwa familia. Lakini kama hakukuwa na mbegu wasingeongezeka. Kwa hiyo hata kwenye familia kuongezeka kwa sababu Mungu aliweka mbegu. Ukiwa na zizi la mifugo, labda iwe ng'ombe au mbuzi au nini, kuna mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana, ili waweze kuzaa na kuongezeka. Ukitaka kupanda shamba, kuna mbegu ili waweze kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mbegu ili tuongezeke. Hiyo ni siri ya kwanza. Kwa hiyo aliye nacho kitu ataongezewa. Bila mbegu hakuna kuongezewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaka kunyosha hapa kidogo kwamba kuna unapopata mapato, mtu wa Mungu, unapopata mapato yako sasa, ujue kabisa mapato yako yanagawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata mapato yako yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya ibada ambayo ni sehemu ya sadaka. Watu wengine huchanganya na kuita ile sadaka ni mbegu, lakini hapa nataka ujifunze kwa jinsi nyingine kwamba kuna sehemu ya sadaka, lakini sadaka ni ibada. Kwa hiyo inaonyesha utii wako kwa Mungu, utiifu wako kwa Mungu unapokwenda kumtolea sadaka ibada, ili Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baraka sio lazima iwe physical, nitaeleza zaidi. Sio lazima iwe vitu vinavyoonekana, lakini ili Mungu akubariki kunakuwa na sadaka na ambayo ni sehemu yako ya ibada. Sehemu ya pili ambayo ipo kwenye yale mapato yako ambayo Mungu amekupa ni sehemu ya mbegu. Na kama nilivyoeleza kwa undani, mbegu ni kwa ajili ya future investment, kwa ajili ya kuwekeza kwenye continuity, ili ukuwe na uendelezo, ili uweze kukua, ni lazima kuwe na mbegu. Na sehemu ya tatu ni sehemu ya mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni lazima ule mkate uishi, lazima ule leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sehemu inayobaki ni sehemu ya mkate. Kwa yale mapato yako yamegawanyika mara tatu. Kuna sehemu ya ibada, ndio pale unapotoa sadaka. Kuna sehemu ya mbegu kwa ajili ya future investment na emergency. Alafu kuna sehemu ya mkate ambayo ndio hayo matumizi yako ya kila siku ili uweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukikosea ukapanda mkate utaoza, kwa sababu mkate ni wa kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile sadaka huwezi kuipanda. Sadaka ni ibada yako na utii wako kwa Mungu ili aweze kukubariki. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 kwamba Mungu atakubariki. Atakubariki unapoingia, atakubariki unapotoka, lakini lazima umtii, maana yake umwabudu, utii na kuzishika amri zake hivyo. Na maana yake unapomtolea Mungu umeonyesha utii kwa Mungu, na unamwabudu Mungu umeonyesha utii, kwa hiyo Mungu atakubariki. Kwa hiyo maana yake ukifanya hivyo sasa, ukiwa na mbegu ukaipanda, mvua za baraka, Bwana Yesu asifiwe sana, zitanyesha juu ya mbegu yako, ili nyingine izae 60, nyingine izae 100, nyingine izae 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Katika ili fumbo kuna pia uchaguzi ni pande wapi, kwa sababu usipopanda kwenye udongo mzuri haiwezi kuota. Kwa hiyo lazima upande kwenye udongo mzuri, na ili utajuaje huu ni udongo mzuri au huu sio udongo mzuri? Kwa hiyo haya ni mafumbo ya imani, na wewe Mungu atusaidie ili tujue ni wapi unaweza kwenda kupanda hiyo mbegu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ni lazima ujue kwamba kuna sehemu ya Mungu ya kumwabudu Mungu ili ubarikiwe. Amen. Kwa mfano, wewe ni kijana umeoa, unapokwenda kutoa sadaka kumwonyesha ibada Mungu, Mungu atakubariki. Kubariki sio lazima akupe magari. Kubariki maana yake akupe afya njema. Haleluya. Akupe mazingira mazuri, akupe amani, akupe ndoa yenye baraka, yani yenye amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na amani, akili yako inafanya kazi vizuri, una invest ile mbegu ambayo Mungu amekubariki kwayo, unakuwa, familia yako inaongezeka, lakini pia na mali zako zinaongezeka, kwa sababu kuna baraka, kuna mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na vitu vingi ambavyo huwezi kuvifaidi kwa sababu hakuna baraka ya Mungu juu yako, kwa sababu baraka ya Mungu hutajirisha. Lakini ili utajirike lazima uwe na mbegu ya kuanzia. Haleluya. Na kwa hiyo sehemu ya utoaji pia ni muhimu, lakini usichanganye. Ujue kabisa ninapomtolea Mungu sitaki kutoa alafu niende nikalale. Unatoa, Bwana Yesu asifiwe sana, alafu unaenda kazini ili Mungu akubariki kule kazini. Unatoa alafu unaenda kufanya biashara ili Mungu aibariki biashara yako. Unatoa alafu unaenda shule unasoma ili Mungu abariki ufaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ulipotoa Mungu amekubariki, ndio maana una tabia njema, unasoma vizuri kwa bidii na Mungu anabariki. Haleluya. Baraka ni kama mvua. Unapopanda mbegu yako, mvua itanyesha alafu itaota. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hujapanda, hata mvua ikinyesha hauwezi kufanikiwa chochote. Kwa hiyo ni lazima upande ili mvua inyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati 28 tunasoma pia Mungu anasema atalibariki kapu lako la kukandia. Maana yake you have to do something. Lazima ufanye kitu ili Mungu ajionyeshe hapo. Haleluya. Na kwa habari ya mbegu kama alivyoeleza, kuna habari ya mkate. Sasa mkate ni kama jinsi ambavyo wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka walipewa mana, na waliambiwa wachukue siku hiyo hiyo wale wao na familia zao ya kutosha. Labda nisome hiyo ya kitabu cha, nisome Kutoka, nafikiri nikisoma Kutoka sura ya 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 16 mstari wa 16. Nisome mstari wa 16. Ningeanza wa 15. Lakini ngoja nisome mstari wa 16 na kuendelea. 16:16 kitabu cha Kutoka. Neno hili ndilo liloagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo, kichwa pishi kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyo twaa, kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua. Nao walipopima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa. Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alitengeneza muujiza, lakini akiwa anatufundisha sisi kwamba hawa watu walikuwa wanaokota mkate, lakini walitakiwa tu kuokota ya kuwatosha siku hiyo, lakini kuna wengine wakawa wanaokota zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mkate huwezi kuupanda ukaota. Kwa hiyo Mungu akawa anafanya ukiokota zaidi unatosha familia yako, haibaki kitu. Lakini pia ukiokota kichache Mungu anasababisha kitoshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika masuala ya budgeting, hapo kuna somo ambalo Mungu alikuwa anatufundisha jinsi ya kufanya budgeting. Mara nyingi huwa tunakosea. Unapopata yale mapato yako, huwa mara nyingi tunaanza na mkate. Sasa ukianza na mkate, kwa sababu yale mapato yalivyokuja kwa formula hii ni kwamba ukianza nao utakutosha.
Yaani utatosha, utatafuna mpaka mbegu pamoja na sadaka. Mwishoni utakuwa huna sadaka na wala huna mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukianza na sadaka alafu ukatenga mbegu, alafu kinachofuata kikawa mkate, hata kama kinaonekana kidogo kama kimepungua, Mungu hilo ndio fumbo la imani. Mungu atakifanya kitoshe. Bwana Yesu asifiwe sana, ili uweze kuendelea, kwa sababu Mungu anataka wewe uendelee kuishi. Haleluya. Lakini kama umeanza kwa staili hii, mwishoni unakuwa huna mbegu. Kwa sababu huna mbegu huwezi kuendelea. Kizazi chako kinachofuata hakiwezi kuendelea, na wewe mwenyewe huna cha kuendelea, huwezi kuinvest kwenye kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu atusaidie, atufundishe hili fumbo, kwamba at least uanze na sadaka, ujue kabisa hii nimetenga ni sadaka, kuonyesha heshima yako kwa Mungu ili Mungu akubariki. Sasa mbegu unaweza ukacheza nayo kama jinsi unavyojiweza, kwamba hapa nitenge kiasi kadhaa ili at least nibakize kitu cha kulipia kodi ya nyumba, labda ni mfano natoa chakula changu na wanangu, maana uliambiwa uokote ya kwako na wa nyumbani mwako ya kutosha. Kwa hiyo at least wasife njaa. Kwa hiyo at the end of the day uhakikishe kabisa kuna hilo fungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza wako utafanyikia pale kwenye mbegu, pale katikati, kwa sababu huku umemwabudu Mungu kuna baraka, utakuwa na afya njema. Badala ya kuchukua fedha zote kupeleka hospitali, utazitumia hapa kwenye mbegu, kwenye ile akiba ulioiweka kama mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa ajili ya investments na kwa ajili ya emergency. Haleluya. Na Mungu atafanya miujiza, utashangaa utakuwa, kwa sababu zile mbegu zitazaa zaidi ya mahitaji yako. Kwa hiyo sehemu yako ya mbegu itakuwa inakuwa inakuwa, kwa hiyo na shamba inabidi uliongeze kwa sababu una mbegu nyingi. Kwa hiyo investment yako itakuwa itakuwa itakuwa, baadaye itafika pointi ambayo wewe huwazi tena mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu wengi ambao sasa hivi hawalali kwa sababu wanawaza tu mkate. Lakini Mungu hajakudesign wewe uwaze mkate. Mungu hajakudesign wewe uwaze mkate. Wana Israeli walikuwa hawawazi, wakishakula wanajua kesho kutakuwa na mkate mwingine. Sasa ili tufikie hiyo stage, tunatakiwa tufikie mahali tusio tunawaza tena chakula. Yaani chakula tuwe tunamudu kiasi kwamba we don't think about that. Tutafikiria bahari ya mbegu na investment. Tutakuwa tunafikiria vitu vikubwa. Yaani chakula we won't think about that. Na mavazi, maana yote hayo ni mkate. Chakula, mavazi, haya matumizi ya kila siku madogo madogo, haya ni mkate, ni sehemu ya mkate. Lakini investments ziko kwenye mbegu ambayo ni uwekezaji ambao tunaufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa fahamu zetu na kwa akili zetu ambazo Mungu ametupa, kwa sababu Mungu amesema atatubariki kama tunamtii, basi tuanze kumtii Mungu kwa kumwabudu, kumfuata yeye na kumwishia yeye. Na pia tuwe waaminifu katika kumtolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe waaminifu katika kusapoti kazi yake. Tukishafanya hayo, tujue kabisa yale mawazo tulionayo kwa ajili ya kukua kiinvestment, tusiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Turiski wakati mwingine, tupande mashamba zaidi, tusihofu kwamba mvua haitanyesha, kwa sababu tumeshamwambia Mungu tunajua mvua tu itanyesha. Kwa hiyo tupande mashamba zaidi ya yale tuliopanda mwanzo, tuendelee kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukikua tutatenga mbegu zaidi, kwa hiyo tutakuwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaaminika zaidi na tutaendelea kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kanuni ya mbegu tukiijua vizuri, haleluya, Mungu akatusaidia kutubariki, tutavuna. Bwana Yesu asifiwe. Tutagrow, tutakuwa na continuity. Hayataishia kwetu, yataenda kwa vizazi vyetu pia. Haleluya. Na hatutamuudhi Mungu kwa sababu tutakuwa tunalalamika sana kuhusu mkate, kwa sababu tutakuwa tunaumudu sana kiasi kwamba hatuhitaji kuwaza mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki, natumaini umenielewa. Nilitamani kuwa na muda zaidi ili tuchambue kwa undani, lakini kwa sababu kipindi chetu sio kirefu sana, nimeona tufanye kwa ufupi na tunaweza kujifunza kipindi kingine kwa urefu zaidi. Mungu awabariki sana katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.